Kuna vitu naitwa unfair judgment, unfair treatment, ya kwamba mtu mkubwa akiaga dunia watu wengi watu 200 wanahitajika, alafu mtu mdogo akiaga dunia restriction anaweka watu 50. Ikiwa ni kanisa inawekwa restriction, harusi ya kanisa watu 30. Ikiwa mkubwa ndio anafanya harusi wanaongeza watu 300. Ona sokoni, sokoni iko huru. Sasa tunataka kusema ya kwamba corona inapatikana tu katika mazishi, corona inapatikana katika harusi peke yake, corona inapatikana kanisani peke yake, inapatikana ofisi peke yake, kwa sababu tunafunga ofisi na tunawacha soko. Kama ni kufunga, ni kufunga na kupambana, na kama ni kufungua iwe kwa fairly kwa mtu yoyote, si ile isije yule mdogo anaumia kwa sababu ya udogo wake. Ombi la moyo wangu, let us do these things fairly. And I want to request that each and every one of us, we have to take the responsibility. This is a personal decision. Take the responsibility na tuweze kujudge vizuri, kwa sababu haitawezekana. Unaona hata hiyo judgment ya juzi, it was not so good. Hiyo decision so good, kwa sababu inawezekanaje unafunga Nairobi, unafunga Mombasa, hapa mahali naitwa Machakos, unafunga Kiambu, unafunga Kajiado, unafunga Nakuru, at the same time unafunga mashule yote na watoto wanahitajika kwenda. Sasa hao watoto wataenda wapi? Jambo lingine, kama hizo regions, in those regions ni mahali tunaona ugonjwa iko juu juu, na tumekubalia waondoke in the second statement yenye ilipeanwa na serikali, na tumekubalia kwamba wale wanataka kuondoka waondoke, wale wanahitajika kuingia waingie. Sasa kama watu wanataka toka, na hapa ndio mahali mbaya kwa magonjwa. Hata ile ugonjwa ya ng'ombe inaitwa black water, ikishakuwa identified in a certain region or a certain place, curfew kama inawekwa, quarantine kama inawekwa, kama ni lockdown ni hiyo, kama ni village, kama ni location, wanasema ng'ombe wote walio hapa wasihame kutoka point A mpaka point B. Lakini mbona tunakubalia watu? It is as if we are not reasoning. So it is my prayer that let us make the right judgment, because this is an enemy that this enemy cannot spare anybody. It will not spare anybody. And because it is an enemy that we should all fight, I am requesting that let us do it fairly. Let us face the enemy, all of us, from all levels of life, and I tell you, we will conquer. Amen.